Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kumponza mtangazaji mmoja wa Bongo FM ambaye amesema kwamba Harmonize hajui kujibrand. Na kusema kwamba show ya Harmonize imedhihirisha hajui maana ya branding. Unajua branding ni kwamba ni msanii anakuwa anatumia vitu vyake, yani kama ni cheni jina lake, nguo anavaa zenye jina lake, na hataki kuvaa brandi ya mtu mwingine. Hata maji yanayokunywa ya chupa anatakiwa tu ile lebo, kwa sababu haijampa pesa yoyote au pengine hana mkataba na hiyo kampuni. Kwa hiyo sasa kilichotokea katika show ya Harmonize kule Zanzibar, shortly ni kwamba katika show ya Harmonize wale madansa wake katika pensi walivaa pensi zenye maneno yaliyoandikwa We the Best. We the Best ni brandi ya DJ Khaled kutokea pale nchini Marekani, na tunafahamu kabisa wote kwamba We the Best Music ni brandi ya DJ Khaled. Sasa kwa msanii kama Harmonize kuvaa hiyo brandi, madansa yake kuvaa hiyo brandi katika show yake mwenyewe ni kama amejikoroga na kuingia katika brandi ya mtu mwingine, kitu kilicholeta hasira au sio, kwa mtangazaji kuweza kuzungumzia hilo jambo. Sasa baada ya kuongea hilo, mtangazaji huyu akaingia katika headline nyingine ambapo tunaona mashabiki wameonekana kumjia juu na kuweza kusema kwamba huyu hajui biashara na vitu kama hivyo, anaongea hivyo, lakini pengine ziweze kuibua hasira za mashabiki wa Harmonize na kumwona ni mtu ambaye kiukweli amezingua. Mmoja katika kitu ambacho hamuelewi, sometimes you need bigger brand to go viral. Mwingine anasema hichi ndio mume wake ameongea nao I feel kwamba haiwezekani ukawa juu kama hutumii brandi zilizo juu yako. Yani mfano Harmonize ili aweze kwenda viral anabidi avae ile brand ya DJ Khaled. Unajua pengine inaweza ikawa ni tag kwa Khaled au sio? Kwa Khaled inatakiwa achukue ile tag na kuweza kuizungumzia katika pengine Instagram yake na pia ku appreciate kwamba msanii Harmonize ameweza kuvaa tag yake katika show yake kwa kutumia tag ya Khaled. Pengine ingeweza kumsaidia pia Khaled pia kuweza kumpa credit kwamba Harmonize, mwanangu nashukuru kwa kunipa tag na kuonyesha love, shukran sana. Mwenyewe akasema Harmonize atawatesa sana, endeleeni kupiga ngenga, njaa zikiwauma mtaenda kwenye familia zenu kukoroga uji. Mwingine anasema da, mimi ni shabiki wa Harmonize, lakini kama hiyo ni saini ya DJ Khaled then ikakwanga angebadilisha hata hizo fonts, au sio, hizo fonts za mbele ambazo zinaonyesha with the best. Upuuzi tu, haujui chochote. Hiyo kama DJ Khaled ni brand tu yangu kama Echo mwenyewe ni 50 Cent au Sean John ni P Diddy. Sasa hizo ni brand tu za nguo. Sasa why anunu Tanzania watu wajuaji wala hawajui lebo, na yeye aulize kabla hajafanya ujuaji wake. Amesema nilidhani kama trademark yake. Well, I feel better knowing that TZ hawakosi la kumkosoa Harmonize. Unajua ili uende mbali utaki kusikiliza watu wanazungumza nini. Comment nyingine sema waandaji wamempongeza Konde awe na akiba ya maneno, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.